Mungu anafanya kazi. Wewe mtoto wa kiume unataka kulelewa, njoo hapa 28 hapa tuongee kiutu uzima, nikupige makofi. Acha hizo, fanya kazi. Mtoto wa kiume lazima ufanye. Mbona usemi amina? Ndio umekuja hapa, si umekuja hapa? Tutaongea kwenye kikao. Unapenda kususa susa. Mtoto wa kiume unasusa. Unamsusia hadi mke wako. Hadi mapenzi unamsusia. Ngoja aliwe huko. Na nikera mno. Unasusa susa. Unamsusia mtoto wa kike. Na kuna wahuni kibao mtaani kwako hapo. Wanammendea, wanambembeleza. Pole, mtoka kazini, pole. Mahuni, alafu mahensam, yanalamba lips, mabuga makubwa chini, yanavaaga socks. Nielewe. Mwambie mwenzio mtoto wa kiume asusi. Kama yupo karibu hapo mwambie, usimwogope, mwambie mtoto wa kiume asusi. Asusa susa, una tabia kususa susa. Susa wale. Unasusa, susa. Nakuta hizo kesi hapa naletewa mimi na watoto wa kike, baba niombee mume wangu, wiki ya pili hataki unyumba. Sasa mtoto wa kike anataka unyumba, unasusa unyumba. Unyumba wa kususa. Yebda basi arajie. Matatizo ya ndoa hayatoisha. Unasusa unyumba. Susa vitu vingine, unyumba. Mpe haki yake ndio endelea kususa. Sema amina. Ndo mwezi wa 6 huu, si ushafika? Tumebakiza siku chache tu za wanaume. Ushaandaa suti nyeusi? Ushaandaa suti nyeusi? Maana kuna mtu ana comment anasema mimi suti sina. Andaa wakati makoti yako Ilala pale 10,000 5,000, anataka nani nimnunulie naye? Kanunue koti Ilala pale 7,000, livae, linyooshe njoo nalo hapa. Hata kama ni refu kama la babu yako, wewe vaa, si ni koti? Sema amina. Fashion tuachie wanawake, si tuvae tu.